Anaposema chumvi ikiwa imeharibika, itakapotokea chumvi imeharibika, kitu gani ambacho kitiwe katikati ya chumvi ili chumvi iwe salama? Utagundua hamna. Na ukisoma hapa chini anasema haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje, masikio ya kusikilia na asikie. Manake chumvi inapoharibika inakuwa haina thamani tena. Kuna watu ambao wanapita kwenye maisha ambao hana hope, amekataliwa kwenye kila mazingira, hapati msaada mahali popote pale, ni kama chumvi. Manake imekosa hadhi, imekosa thamani yake ya mwanzo. Ndio maana anasema chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ikolee? Manake chumvi inapofika kwenye level ambayo hakuna mtu mwingine anaihitaji tena, hakuna kitu ambacho unaweza kuweka kwenye chumvi ili kilete ladha. Chumvi ni kitu ambacho kinaleta ladha, kwa hakuna mbadala wa chumvi ili chakula au kitu fulani kilete ladha. Chumvi ni kitu kidogo sana, lakini ndo kitu ambacho kinaleta ladha. Ni kitu kidogo, ni kiungo kidogo, lakini ndicho kinaleta ladha. Kuna vitu vidogo kwenye maisha yetu ambavyo vinaweza vikaharibika, vimefika ukomo, desturi yake imefika ukomo, na desturi ya chumvi ikiharibika haiwezi kufanya kitu. Hiyo ni desturi ya kibinadamu, lakini desturi ya Mungu ina